Kamanda.
Ya, lete habari ndugu yangu.
Bwana mjeshi nimekutana na wewe hapa.
Kweli ukiona nguo unatakiwa uheshimu. Kweli mimi mjeshi, yale mafunzo nilopitia kule kuruka sarakasi sio amenipanipa tu. Yaani wameona nina cheo hicho. Haya, lete habari bwana Stava.
Hapa kuna mchongo. Sasa mimi kwa nataka mazingira ya chumba.
Sikiliza nikwambie kitu. Unanikosea ndugu yangu. Pale nyumbani kwangu wale wadogo zangu hawajafikia umri wa kuolewa. Kwa hiyo pale mchumba hakuna.
Yaani namaanisha mtu anataka chumba cha kukaa hadi ajelea unakaa hapo hapo.
Sasa rekebisha kauli yako. Sema rumu, rumu ndani ya nyumba, yani rumu ndani ya inzi house.
Rumu.
Ukisema hivyo ndo nakuwa nakuelewa. Haya.
Vipi napata?
Pale bwana vyumba vimejaa. Pale vyumba viko bwelele, yani gala, gala gala uka dumba, vyumba vimejaa pale, vipo fulu tu.
Sasa kamanda, rumu zipo za kusaza wakati nyumba yenyewe na vyumba vitatu. Virumu vya kusaza vinatoka wapi?
Nisikilize. Chumba kianzia kimoja ndo nakita chumba, lakini vikiwa viwili vitatu hivyo ni vyumba gala, yani nikimaanisha vimejaa, viko vingi.
Shingapi?
Pale bwana, mimi sitaki pesa nyingi wala sitaki hela nyingi. Pale mimi nataka 35,000 hela.
Au sio?
Yeah.
Sasa baridi mtu mwenyewe hata ungemwanzia 40 alikuwa anafika, sema ana shida kinyama, sikia za kulegeza. Baadaye mimi nitaibuka hapo mtaani kwako.
Yani na maana jioni ya leo. Basi sawa ndugu yangu, sema wewe dalali una mambo mengi kweli kweli. Hivyo unavyosema unavyokuja, sio naganda pale unakuwa uji. Utanikosea kweli kweli bwana afande.
Baridi.
Haya bwana. Yule bwana yule dalali yule na mambo mengi. Wewe lete hela. Mimi nina shida hela. Ukileta hela naipeleka pwani. Maisha mengine yanaendelea.
Familia akili mbili, akili mbili, akili mbili. Familia akili mbili, haijulikani mkubwa nani. Familia akili mbili, akili mbili, akili mbili. Familia akili mbili,
We bonge. We bonge. Hivyo we bonge, wewe ndio kusababisha mimi napigwa kwa ajili yako wewe.
Naam.
Naam, ina maana usikii ninachokiongea au?
Unajua nini mwanangu? Hapo jambo lako lishaisha. Yaani hapo ni wewe kutoa kwa zako. Ndio kakitazame chumba na kulipia mazingira hela si unayo hapo.
Hapana, hapa hela sina. Lakini chumba ni kizuri, waniletea chumba ukanitia mabwawani.
Yaani mimi napigwa nazalilika kwa ajili yako wewe.
Futa yangu kwanza nani kakupiga? Jamani hivi watu mbona wabaya? Wananitafutia nini mimi bonge? Wananitafutia nini mimi watu mbona wabaya nakupiga na kupiga umefanya nini?
Alafu nisikize kwa makini, ukataza kuniita mafuta. Mimi sio mafuta yako, unasikia? Yaani mimi napigwa nazalilika kule kwa ajili yako wewe. Sasa hilo halikuhusu. Linalokuhusu ili hapa. Mimi nachotaka ni hela yangu. Naona kwa sasa hivi penzi letu ishaanza kufika ukingoni. Alafu naongea na alafu na nikiingia ngumi au sio? Hi, nalia target kabisa. Wanisikize kwa makini, sawa? Mimi nataka hela yangu, bila hivyo mimi na wewe penzi letu ndo limeishia hapo hapo. Alafu bonge mimi naongea na nikiingia ngumi kivipi?
haijulikani mkubwa
Hapo bonge takuja kukupiga mimi.
nani. Kwa ugomvi kawaida, kikinuka kimenuka. Familia ya laana, watoto wamelaanika, hawachagui
Hela nzani hela kuipata kawaida au?
Sasa mimi naanzaje kukutupa mwana? Kwa kwanza mimi nimekuelekeza mwanzo wa chumba ni chumba kweli. Mimi nataka nikutafutie nyumba ambayo mwenyewe ukiishi unaona da kweli hapa noma. Sije.
Sasa sikia. Mimi hapa ndo natoka jobu. Kwa mazingira wala hapa bado sina hapo mtaani. Kwa vipi baadaye mimi nitakucheck tuondoke.
Baridi baadaye nitafute nitakuta kijiweni.
Baridi basi hamna noma.
muka. Wakina nani hao?
Wewe, hiki chakula unapeleka wapi?
Asa kaka, futa langu aliniambia kwamba ana njaa, nikaona nimchotee chakula kidogo nimpelekee, kwani kuna ubaya?
Hivi wewe bonge, wewe una akili timamu kweli wewe? Yaani mimi kaka yako nina njaa, wewe unachukua ndani chakula unampelekea futa. Unamaanisha nini?
Kaka, lakini kwani kuna tatizo gani kimpelekea shemeji yako chakula?
Wawe. Bibi.
Poa.
Unaenda wapi?
Ndapo kwa mama mkubwa.
Naenda kwa mama mkubwa usi. Hapa chukue nini hapa? Kichukua vitu vingine utaonekana na tamaa. Unaondoke na wewe. Tuache. Nige simu.
Kakaangu, simu yangu ndo kila kitu na vitu vyangu. Bora uchukue chochote kuliko hii simu.
Nige simu ndo sijataka kuchukua kitu chochote, mimi nitaonekana na tamaa. Nige simu. Nimekwambia nige simu. Wewe. Yaani siku nyingine mtu akwambia nige simu unatoa simu chapu kwa wasikie nikikuachia hapa. Yaani kimbia mbio ndefu sana, mbio za farasi. Tatua. Tatua!
Yaani kuna ubaya gani kumpeleka shemeji yako chakula? Wewe mwanamke wewe. Kwa hichi ulichonionyesha na mimi nitakuonyesha. Mwandazimu mmoja wewe.
Wakina nani hao?
Akili mbili hao. Akili mbili hao. Akili mbili hao.
Sasa mdogo wangu, mimi naenda kutafuta.
Dada, kuwa makini huko unakoenda.
Usijali, sina watu na mimi dada yako. Sawa.
Familia akili mbili, akili mbili, akili mbili. Familia akili mbili, haijulikani mkubwa nani. Oh, ah. Familia akili mbili, akili mbili, akili mbili. Familia akili mbili, haijulikani mkubwa nani. Kwa ugomvi kawaida.
Kamanda. Kamanda.
Bwana Saba, lete habari. Naona leo umekuja mpaka ofisini kwangu. Haya, niambie ndugu yangu, kuna shida gani?
Daudi leo besizi au sio?
Mimi nimetulia kwenye geti la bosi wangu kwa sababu ukishakuwa poti lazima utulie, yani uwinde maadui. Kwa hiyo nimetulia hapa naangalia adui anatokea pande gani.
Sema sikia sasa. Sababu mimi nimekuja sio jamii na mchongo.
Mchongo pesa? Haya lete habari.
Kuna bala ili hapa ili sio Tambo.
Tambo. Haya. Haya ndugu yangu, tambo nimeliona. Tambo nimeliona tambo.
Ilo hapo mtu kama akijichanganya akitoa 80 akitoa 70 mwachie aende nalo.
Basi sawa ndugu yangu. Mimi nimekuelewa. Usijali. Mimi swala lako nitalifanyia kazi na hela yako nitakuletea kwa wakati ndugu yangu. Usijali wala usiwaze.
Basi poa.
Haya sawa, unaweza ukaenda. Yaani ndugu yangu huyu Stava huyu, yaani huyu mimi namwangaliaga sana. Yeye anajifanya eti chongo, jicho moja kaziba. Huyu bwana huyu ana mauzauza huyu. Hasa isimu kaniletea mimi, nitajipiga selfie mpaka chooni. Unaambiwa chooni huku watu watashangaa. Muda wote akipita watu mimi na selfie tu. Kila mtu akipita anashangaa. Akili mbili kapata tambo. Yaani huyu bwana huyu, namkubali sema huyu mauzauza sana rafiki yangu.
Kamanda, baba nakuita.
Baba ananiita. Basi sawa, mwambie nafanya kazi yangu kwa weledi. Mwambie nakuja. Mwambie nakuja. Haya sawa.
Nimeshaongea naye. Nikutana naye akaniambia kuwa na ameniahidi kuwa leo jioni ata clear ile issue ya chumba. Kwa hiyo hapo kinachohitajika wewe jitahidi tu kuhusu ule mpango ambao tumeongea.
Bofu nakujua. Wiki sasa unaniambia unatafuta chumba. Sasa sije ukawa unataka hela yangu nikuletee hela yangu ichikichie, tutagombana.
No, huenda labda kanaona mimi kama ndo nimezingua. Ile dalali ndo mwenyewe ndo amezingua kwa sababu hata nilipokutana naye akaniambia sijui alikuwa akatoka, sijui kaenda kufuatilia issue za viwanja, sijui wapi huko. Unaona, mimi mwenyewe pia nimeongea naye japo naye akaniambia hivyo sasa sitajua mtu akishakuelekeza.
Kwa hiyo kipenzi, fanya hivyo basi.
Wow, unavyosema. Unanikosha wewe, nyonga mkaliaini mgumu kanyaganyayo. Watu waache kwa raha zetu kwa shida zao. Kimungu utaniua wewe. Na kitu usichokijua sasa, sisi wanaume wenye hela tunapenda wanawake mfano wa wewe. Mfupi kidogo, black beauty, mix a vidimpo. Unanikosha wewe. Sasa leo sina hela kabisa. Pesa nyingi nimeziacha kwenye wallet. Chukua hii hapa ya chai.
Sasa yule unamwachia nani?
Utafanyaje sasa?
Shikamoo mjomba.
Mpenzi, naona disco ishaingia Masai. Cha msingi wewe nenda nyumbani, tunakuja kumaliza mchezo wote dakika 90. Sawa?
Sawa.
Hivi vitoto vya 2000. Hii sio 2000, hii 2000 plus. Kuleni tu hela zetu kufa kwake. Baba.
Mjomba, vipi kuhusu ile jambo la mama nilokuambia?
Oh. Kitu usichokijua sasa, wewe ukishatoa taarifa unajiona umeshamaliza kila kitu. Hakuna kunikumbusha. Mafaili yetu yana corrupt, mafaili yetu ya kichwa yana corrupt. Hata ningesema corrupt wewe huwezi ukajua kwa sababu hujui chochote kuhusiana na masomo ya kompyuta.
Yaani nishamsikiliza bosi wangu. Kumbe bosi alikuwa anataka kuniambia vitu vile. Yaani nimemsikiliza nikamwambia kabisa bosi wangu, mimi nafanya kazi kwa weledi. Kule chuo nimesoma. Kule chuo mimi sikwenda kushangaa magari. Eh? Kachukua nani tena tambo? Ili tambo limeenda wapi? Tambo nimeacha hapa narudi tambo silioni. Ili tambo limeenda wapi? Hili tambo naona si limeota miguu. Lakini nitakuwa nimeacha ndani. Ngoja niende ndani nikaangalie. Natafuta hapa kumbe tambo labda liko ndani.
Basi sawa. Mimi nataka chumba cha uhakika. Unajua kabisa chochote utakachosema mimi nafanya. Sasa hey, ule langu baba, nitaongea kuanzia asubuhi mpaka jioni, naongea mimi tu na hamna mtu yoyote wa kuninyamazisha.
Sawa bwana, mimi nimekuelewa na wewe ka. Hizo vihela tu ndo tunaanza kuchambana hapa.
Haya ni hela lakini lazima niongee.
Kwa vihela gani?
Umesemaje hapo? Kwa nini?
Hamna. Hamna bwana.
Unajua unadharau wewe.
Nakutania.
Endelea na dharau zako. Haina shida. Ila chumba kiwe cha uhakika.
Au nyama? Kwa vihela gani? Una kazi mjini hapa. Sina tolea wapi? Chaua.
Kompyuta. In short, itakiwa unikumbushe. Sio tunakutana njiani kama hivi, hujui mimi nipo na stress gani, hujui nafanya nini kwa wakati huo. Kiufupi tu pesa sina.
Mjomba, Simba tuko kumpa kidada hapa sasa hivi.
Hey. Sasa wewe kuhusu nini masuala ya kidada sijui nini mwana kidagala mkubwa nyangalawa nyangusi wewe? Yanakuhusu nini masuala ya kidada hapa?
Cha msingi, usipojituma kwenye ujana wako, basi uzeeni utakuja kuteseka. Ndicho ambacho anateseka dada yangu mpaka hivi sasa. Isitoshe, tumaini cha nduguye ufa maskini, wahenga wakukosea. Na ninakwambia haki ya Mungu, yule dada atakufa maskini yule.
Lakini dada yako mjomba.
Kila mtu atabeba msalaba wake. Kiufupi, takapopata hela basi takuja kumuona dada yangu, lakini sitarajii kupata hela na wala sitarajii kupata muda wa kuja kumuona dada yangu, ila tu cha msingi wewe nenda nyumbani mkaendelee kuuguzana. Wenzenu wanapambana. Nyinyi watoto wa kike mpo wangapi pale nyumbani? Haya, sema mwenye mpo wangapi? Wenzenu wanapambana, wanauza nyama, wengine wanauza gongo la mboto, wengine wanauza Buguruni pale Kimboka wanauza nyama. Nyinyi mnashindwa hata kujishughulisha, hata kuuza miogo, kuuza vitumbua. Sitaki tena kuongelea masuala haya. Cha msingi yule ni mama yenu, sijui unanielewa. Uniache kwa raha zangu, kwa shida zenu.
Mjomba.
Jomba.
Wawe.
Familia akili mbili, akili mbili, akili mbili. Familia akili mbili, haijulikani mkubwa nani, kwa ugomvi kawaida.
Ah, bwana Stava, bwana kijicho kimoja. Leta habari shehe wangu. Asalamu alaikum.
Vipi, mbona jichekesha chekesha?
Ndugu yangu usichokijua, mimi ndugu yangu nacheka cheka kama ile dawa inaitwa mchekea. Kazi yangu mimi kucheka cheka, mimi sijui kununa na watu. Niambie ndugu yangu.
Vipi mazingira yangu? Mbona luka luka sana nikija sikukuti mara Kiswahili vingi?
Ah, wewe unazungumzia ile mazingira ya tambo, si ndio? Ah, sasa nisikilize ndugu yangu nikwambie ukweli wa Mwenyezi Mungu. Kuhusu tambo bwana, kuna mtu alikuja. Huyo mtu akanambia nipe simu nikamuoneshe mteja. Mimi nikachukua ile simu nikamkabidhi. Toka nimkabidhi bado hajaniletea pesa yako na simu bado hajarudisha, lakini simu ipo katika usalama. Akinirudishia tu hiyo pesa au akiletea simu, nitakuletea mzigo wako bwana Stava.
Ah. Kuwa makini sana. Siku nyingine nikirudi na kufanya kitu kibaya katika maisha mwako huwezi kuja kusahau.
Ah, ndugu yangu, mimi na wewe ndugu, usinifanye kitu kibaya ndugu yangu. Mimi na wewe Stava toka tutoke. Leo unifanye kitu kibaya kweli? Ina maana mimi wako nifanye kitu kibaya wewe? Ah, huyu ndugu yangu ana tabia mbaya. Yaani huyu ndugu yangu ni mtu wa Mombasa naona huyu. Anataka kunifanya mimi kitu kibaya. Ngoja mimi niende. Nikipita huku huyu na kama angejua kama kweli mimi simu nimeibiwa, wala angenifanya kitu kibaya. Ngoja niende.
Wakina